Asifiwe. Ninatamani kusikia shangwe na vigelegele kwa sababu Mwokozi amezaliwa. Asante sana. Bwana asifiwe. Ninaomba tutatembea haraka kidogo kwa sababu ya muda na mambo ambayo yako mbele yetu. Niwashukuru makuhani wa Bwana kwa nafasi ya kipekee ambayo tumepata ya kulitafakari neno la Mungu, kwa nafasi ya pekee ambayo watu wengi walitamani waipate au waione siku ya leo, lakini Mungu ametupa sisi, ni kwa neema yake peke yake. Ni wangapi walikuwa wamepanga washerekee Krismasi kama tulivyosherekea? Ni wangapi walikuwa wamejipanga wahudhurie kwenye mkutano mkubwa wa namna hii wa CCT, lakini imeshindikana kwao? Sisi ni kwa neema tu, tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu aliye hai. Haleluya, Bwana asifiwe. Nina kichwa kinachosema uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Wale wanaoandika mikono itembee haraka kidogo. Uwepo wa Mungu katika maisha ya mwanadamu. Tutasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu Kutoka 33 mstari wa 12 hadi 18. Kutoka mlango wa 33 mstari wa 12 hata ule mstari wa 18. Nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu. Mungu akamwambia Musa, akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unioneshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa. Kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu unakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutekwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Bwana akamwambia Musa, nitafanya na neno hili ulilolinena, kwa maana umepata neema mbele zangu, nami nakujua jina lako. Akasema, nakusihi unioneshe utukufu wako. Amen. Bwana asifiwe. Wasomaji wa Biblia wanafahamu ya kwamba Mungu alikuwa na ajenda thabiti ya kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ya utumwa, nchi ya Misri, nchi iliyokuwa imejaa dhiki, nchi ambayo walifanyika watumwa, ni nchi ya mateso. Mungu akawa na mpango mkakati wa kuikomboa Israeli kama mzaliwa wake wa kwanza, kama lango ambalo atalitumia kueneza neno lake, kama taifa ambalo angetumia watu wote wajue kwamba yeye ndiye Mungu. Tumesoma Kutoka 33, tunaona ni mazungumzo kati ya Musa na Mungu. Tunajua kabisa ya kwamba aliyempa kazi Musa kuwatoa wana wa Israeli kwenye nchi ile alikuwa ni Mungu peke yake. Ukisoma Biblia yako inakuwa inazungumza ya kwamba Mungu akamwambia Musa, nenda kwa Farao ukamwambie Farao awape watu wangu kibali watoke. Na utasoma utaona ya kwamba ilifika sehemu Farao akagoma, Mungu akaamua kuachia yale mapigo 10 aliyopigwa Farao. Lakini baadaye, baada ya pigo la 10, Farao akawa amewaruhusu wana wa Israeli kutoka. Lakini katikati ya kutoka kwa wana wa Israeli ilifika sehemu Mungu akawa anamtia Musa nguvu, anampa uhakika wa ulinzi, anampa uhakika wa kuwatoa tena hatua kwenda hatua. Ilifika sasa sehemu Anamwambia Musa, ninakujua na jina lako ninalijua. Katikati ya kujua kwako ninataka uendelee na safari hii. Lakini katikati ya safari ile Musa akaona ya kwamba kama huyu Mungu aliyetutoa huko Misri akatufikisha hapa. Mungu alikuwa, ukisoma kuanzia mstari wa 3 utaona ya kwamba Mungu alikuwa anamwambia Musa, toka na watu hawa nami nitakuagizia malaika. Musa akadaka moyoni mwake ya kwamba ni kwa nini Mungu sasa hivi anataka kuniacha niende na malaika? Hapana, kama aliniambia kwamba niwatoe hawa watu kutoka Misri, nimetembea naye mpaka hapa, Mungu ananiachaje anipe malaika wakati amenipa kuongoza taifa ambalo ni watu wenye shingo ngumu, watu wasiosikia? Unawahubiria sasa hivi, baadaye unawakuta wamegeuka, wanaabudu miungu mingine, wanakumbuka miungu ya kule walipotoka. Musa alipotazama akasema, hapana Bwana, ni kweli unasema unanijua, nami nashukuru maana unanijua, lakini ninaomba, ni nani atakaye kwenda pamoja na mimi? Ninaomba Bwana, uso wako usipoenda ukanionyeshe uso wako, na uso wako usipokuwa pamoja na mimi, ninaomba utuache hapa hapa. Ni kwa nini Mungu alikuwa anang'ang'ania? Alikuwa anajua uwepo wake kwenye maisha yake binafsi na uwepo wake kwenye maisha ya wana wa Israeli. Mjangwani, porini huko wangekuwa wanapita, yawezekana wangekutana na mambo magumu, na walikutana nayo, walikutana na majeshi mbalimbali ya kuwapiga, lakini walikuwa na Mungu. Alijua ya kwamba ni uhakika kabisa ninahitaji uwepo wake yeye binafsi, sihitaji mwakilishi. Kama Mungu ulinipa kazi, ulinipa taski ya kuwatoa, usiniache. Ninaomba uso wako utembee pamoja na mimi. La hasha, uso wako usipoenda pamoja na mimi, usituchukue mahali hapa. Musa alikuwa analenga nini? Alikuwa analenga uhusiano, uwepo wake Mungu awepo katikati ya kazi ambayo aliwapa. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Oh, hitaji kubwa la mwanadamu chini ya jua si utajiri wa vitu alivyo navyo. Utajiri wa uhitaji mkubwa chini ya jua kwa mwanadamu si juu ya vitu vingi na vizuri alivyo navyo. Uhitaji mkubwa katika maisha ya mwanadamu si kula na kunywa na kulala kama tunavyofanya. Uhitaji mkubwa katika maisha ya mwanadamu ni uwepo wa Mungu, ambayo uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, haijalishi vimeinuka vita vya namna gani, maadamu Mungu yupo atakupigania. Hawezi akaruhusu yeye yupo alafu wewe unapigwa, anafurahia unapigwa. Hapana, uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, ujue ya kwamba utavuka milima na mabonde. Kama kuna jeshi limejipanga, kama kuna wachawi wamejipanga kuharibu destiny yako, uwe na uhakika akiwepo mwanaume Mungu aliye hai, Bwana wa majeshi, lazima akuvute. Haleluya kanisa. Yeye ni Mungu katikati ya miungu. Uwepo wa Mungu maana yake nini? Uwepo wa Mungu maana yake ni Mungu pamoja na sisi. Maana yake akiwepo pamoja na sisi, atatembea na sisi. Akitembea pamoja na sisi, tutaona akitupigania hata mbele ya Wafilisti. Akiwepo pamoja na sisi, yani Mungu anakuwepo, anakutambulisha kabla hujatambulishwa. Haleluya, haleluya. Uwepo wa Mungu ni uwezo wa Mungu unaokuwezesha kuichukia dhambi. Mungu akiwa pamoja na wewe, utaiona dhambi kama vile kinyaa. Ukitamani kuingia kwenye dhambi kabla hujatenda dhambi hiyo, uwepo wa Mungu utakuvuta, utukufu wake utakuelekeza. Uwepo wa Mungu ni uwezo wa Mungu unaokuwezesha iwe vigumu kwa adui na jeshi lake kukupiga au kukushambulia. Ndiyo maana nasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Sasa Mungu yupo kila mahali, lakini Mungu hayupo na kila mtu. Swala la wewe kumhitaji Mungu ni personal issue. Hata wachungaji wahubiri kuanzia Januari, pasiwepo na siku ya kwenda nyumbani tukalala madhabahuni, Uwepo wa Mungu una baraka zake kwenye maisha ya Kikristo. Uwepo wa Mungu una baraka zake kwenye maisha ya kibinadamu. Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, lazima ushindi upatikane. Kama aliwapigania wana wa Israeli katika mazingira magumu, mbona walishinda? Kwa hiyo Mungu akiwa pamoja na wewe, lazima ushindi uwepo. Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe, utapata kibali. Akiwa pamoja na wewe lazima akupe kibali. Atakupa kibali nyumbani kwako, atakupa kibali kazini, atakupa kibali popote pale utakapokuwa, maana umemchagua na kusema, Mungu uliye hai, uso wako uende pamoja na mimi. Uwe na uhakika atakuwepo, atakupa kibali. Hata kama unapigwa vita kiasi gani, atakutambulisha, atakupa kibali. Waache waseme wanavyosema, waache wakupige vita wanapokupiga vita. Kama kuna chakula au kama kuna mimba ambayo Mungu ameiweka ndani ya moyo wako, uwe na uhakika kitazaliwa tu. Haleluya, haleluya. Uwepo wa Mungu unatupa ulinzi. Tunaona ya kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanapigwa wanafanyaje? Mungu alikuwa anaagiza, akawa anamwambia Musa, usiogope, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Japokuwa Mungu alijua kabisa ya kwamba vita vitainuka, atapita kwenye mabonde, milima, watateseka, lakini alikuwa anasema usiogope, vita vitakavyoinuka si vya kwenu, vita hivi ni vya Bwana. Sikia kanisa la Bwana, inawezekana kuna vita vinainuka juu ya familia yako, juu ya ukoo wako, juu yako binafsi, kwa ajili ya wokovu uliopata. Sikiliza mtu wa Mungu, uwepo wa Bwana ukiwa pamoja na wewe, wala usipigane nao, wala usihangaike nao. Oh, vita ni vya Bwana, lazima atakupigania, lazima atakupa ushindi. Haleluya, haleluya. Kuna vipaji vingine Mungu ameviweka, vinajitahidi kuchomoka kanisani au kazini, lakini vinabwanwa. Akiwepo mfalme na uwepo wake ukiwepo, uwe na uhakika watachelewesha tu, lakini utachanua, utastawi, maana ataingia kazini. Haleluya. Uwepo wa Mungu unakupa uongozi na uelekeo. Hautaenda kigugugugu tu. Mungu lazima akupe utaratibu, na utaratibu huo utakuwa ni utaratibu wa kimungu ambaye kila mmoja atakayekuwa anakutazama atakuwa anasema, huyu mtu wa namna gani? Mbona elimu yake ndogo, lakini anafanya mambo yake kama watu wenye masters, watu wenye degree za kutosha. Mbona huyu mtu si msomi, lakini mbona ana hekima kanisani kupita wengine wale wasomi? Ni Mungu aliye hai. Ukimpa kibali yes. Yes, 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 yes. Uwepo wa Mungu ni hatari kubwa sana. Kupoteza uwepo wa Mungu ni hatari kubwa sana kutoka ndani ya uwepo wa Mungu, kwa sababu ukitoka kwenye uwepo wa Mungu ujue utatandikwa tu. Utabaki kusema ninasali miaka yote, ninasali lakini simuoni Mungu. Angalia huko nyuma, umempa Mungu nafasi au umetembea peke yako kwa sababu umeona una nguvu na afya, una kagari, una fedha za kutosha. Kanisani ukisimama hakuna mwenye sauti kwa sababu wewe una pesa unazo. Oh, sisi sikia neno la Bwana. Ni hatari kubwa sana kutokutembea pamoja na uwepo wa Mungu. Tutakuwa na mikutano kila mwaka, lakini tutakuwa kama vile ni tendo la kimazoea. Hatutamuona Mungu, malumbano yatainuka, manunguniko yatainuka, vita vitainuka, kushindana kutakainuka, watu watabaki kutukuza madhehebu, watabaki kutukuza dini zao. Ukiona hatari kama hiyo kwa ajili ya CCT, sio swala la mtu mmoja tu kukaa kwa ajili ya kumwambia Mungu hebu tuunganishe. Kila Mkristo uliyeitwa kuhani na mfalme, uliokoka mbele za Mungu, ambaye Bwana amekuita, una wajibu wa kuomba juu ya umoja huu. La sivyo utakuwa unasikia kila siku ni manunguniko, kila siku ni kugombana, kila siku ni kubaguana, kila siku watu wanagawanyika, migogoro isiyokuwa na maana. Oh, sisi sikia neno la Bwana. Yupo Mungu ambaye anasema nitakeni na nguvu zangu. Haleluya, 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 haleluya kanisa.
Tunapata ugonjwa wa ukiro, upungufu wa kinga rohoni. Mimi nasema ukiro, upungufu wa kinga rohoni. Haleluya, haleluya, haleluya. Kinga yetu ni uwepo wa Mungu. Yesu amezaliwa. Ninaomba niende kwa kuhitimisha kwa sababu kuna mambo mengi. Yesu amezaliwa. Na kama Yesu amezaliwa, hajazaliwa kwa ajili ya Kristo peke yake. Kuna watu wakiwa na Mungu wanatamani wamweke Yesu huyo mfukoni au anatembea nao. Hapana, haiwezekani. Yesu amezaliwa kwa ajili ya ulimwengu wote, walio wa Kristo na wasio wa Kristo. Ipo siku wataamini na kumwamini Yesu ya kwamba ni mwana wa Mungu aliye hai, ila inategemea tumekaa kwenye platform gani. Maana tukimesa kidogo tutakuwa kunyoshewa fimbo. Hebu wacheki wale wa Kristo, unaona wanavyopigana pigana, eh? Hebu cheki wameanza kulumbana wao kwa wao. Ukiona hali kama hiyo ujue Mungu hayupo. Tumemwacha siku nyingi, kama Sauli alipomwacha Bwana. Alipomwacha Bwana akawa anaomba, maombi yake hata hayajibiwi. Ikabidi amwite Samueli. Samueli akaenda akamwambia, kwa nini umenitaabisha namna hii? Akamwambia Samueli, wewe afadhali yako, mimi nimetaabika sana, maana nimemwomba Bwana siku nyingi, hanijibu, hanijibu kwa manabii, hanijibu kwa mitume, hanijibu kwenye ndoto. Afadhali yako Bwana. Tukimwacha Mungu. Kwa nini Sauli alikuwa anazungumza hivyo? Anasema Bwana Mungu ameniacha. Sasa unaona hatari ya kuachwa na Mungu. Maombi yako hayatajibiwa, utaomba, utakusugua kaka kuanzia Januari mpaka Disemba. Labda apatikane mtu atakayesimama kama kuhani na mfalme mbele za Mungu aombe kwa ajili yako. Ukimwacha Mungu, vita vinainuka, na vita vingine hata havina mbele wala nyuma. Kama Kristo amezaliwa, tunatamani tuone wana umoja wa CCT wakizaliwa upya. Tunatamani tuone wana umoja wa CCT wakistawi. Tunatamani tuone watu wote wa CCT wakikua kiroho. Tunatamani tuone kanisa likiongezeka. Tunatamani tuone baraka za kuchanua na kunawiri kwa watu, ili hata makuhani wasipate shida ya kuliongoza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwepo wa Mungu ni wa muhimu sana na una maana sana, ambayo uwepo wa Mungu unakutambulisha. Nimesema unakuwa ni kitambulisho kwake, kwa wanadamu, hata kwenye miungu ambayo ilifanyishwa maagano juu ya maisha yako usiweze kuchomoka. Maana yake inawezekana kuna wengine ni wazaliwa wa kwanza, lango limeshikwa. Inawezekana tumetoka kwenye familia au kwenye koo ambazo watu walikuwa wanaabudu miungu kama wa Misri, kama wana wa Israeli walivyokuwa huko. Inawezekana umetoka kwenye familia ambayo unaona ni vigumu sana kuchomoka kwa sababu babu mzaa mama, bibi mzaa nani ni mshirikina. Umebaki kusema tu, oh, nimelogwa tu, ni kwa fulani tu ananichezea, ni shangazi fulani tu ananichezea. Sikiliza neno la Bwana la kukutia moyo. Tunapoenda kuvuka mwaka, waache wachanje chale, waache waende kwa waganga, waache watoe sadaka watakapotoa, waache waje kukusumbua ndani, wapige mabati, wapige mabati. Oh, mwaka unaokuja ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa kutembea na Bwana, ni mwaka wa kuona uwepo wa Mungu unatembea pamoja na sisi. Funika macho yako. Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya neema yako. Ni furaha iliyoje kutukusanya kama kanisa. Ni furaha iliyoje kuona umoja huu wa Wakristo upo. Ni furaha iliyoje ukiona ya kwamba watu wa CCT tunakuhitaji wewe na nguvu zako. Ni furaha iliyoje ukiona tuna kiu ya kukuhitaji. Ni furaha iliyoje ukiona ya kwamba hatuhitaji kutumia malaika, tunakuhitaji wewe peke yako. Ni furaha iliyoje ukiona kiu ya namna hiyo katika moyo wa baba yule, katika moyo wa mama yule, katika moyo wa kijana yule, katika moyo wa mtumishi yule. Ni furaha iliyoje. Mungu, je, Ukatafuta mtu miongoni mwetu ambaye atatengeneza boma la CCT, ambaye atasimama kwa ajili ya makuhani, ambaye atasimama kwa ajili ya kuomba ili usije ukaipiga na kuiharibu umoja huu alafu ukakosa. Mungu uliye hai, unaweza ukashuka kweli ukatuona na ukakosa mtu. Mungu, tuko mahali hapa, tupo mahali hapa, tupo tayari kuomba kwa ajili ya CCT. Tupo tayari kuona tukitembea na uwepo wako mwakani, na ninakuomba katika jina la Yesu, bila uso wako usituache e Bwana, bila uso wako usitutoe hapa. Maadamu umekusudia tumefika siku ya leo mahali hapa, e Bwana, tunakuomba uso wako mwaka 2025 utupiganie, uwe pamoja na sisi. Sema na kila mmoja aliyeko kwenye ukumbi huu, Roho Mtakatifu na Bwana wa majeshi ukapate kuwa ukuta wa moto, ukapate kuwa ngome, maana jina lako ni ngome imara, ukapate kuzaliwa ili kila mmoja asisikie tu kwamba kuna uwepo wa Mungu, bali ujidhihirishe kwa kila mmoja katika jina la Yesu. Tupe kibali e Bwana, tupe ushindi e Bwana, tupe uongozi na uelekeo kwa mwaka unaokuja. Wasaidie viongozi wetu wenye maono katikati ya umoja huu, wapiganie, wapiganie, wape ulinzi watakapokuwa wanaachilia vitu kwa ajili ya kuinua na kujenga roho za watu hawa. Roho ya malipizi isiinuke juu yao na adui asipate nafasi kabisa. E Mungu uliye hai, wapiganie, ukawe ukuta wa moto kwao, ukawe ngome imara. E Mungu, wainulie majeshi ya kimbingu ambayo itawapigania. Mwakani tuone maendeleo makubwa katika CCT, tuone tumeshtawiri, tuone tumestawi, tunaone umoja ambao umeuanzisha peke yako. Jina lako litukuzwe katika jina la Yesu.